Twakiondo, natokea taasisi ya uwekezaji UTT AMIS Morogoro Branch. Kwa leo tumepata fursa kutembelewa na Kijiwe Mchongo katika ofisi yetu ya Morogoro. Sisi kama UTT AMIS tuna tawi hapa Morogoro, tuko stendi ya zamani, jengo la National Housing floor ya 3. Ukija hapa kama mdau mwekezaji wetu, uwe mkulima, uwe mfanyakazi, mfanyabiashara yoyote ambaye ni mteja wetu au ni mgeni unataka kujiunga na mifuko ya UTT AMIS kwa hapa Morogoro tuna madarasa yetu kwa ajili ya kutoa elimu ya kuhusu uwekezaji. Ukija hapa utapata elimu zote, utajifunza na utaweza kufungua akaunti, utaweza kufanya chochote ambacho wewe kama mwekezaji mpya unataka kufanya. Na pia kwa wale wawekezaji wetu wa zamani, unaweza ukaja kupata huduma. Huduma zote zinapatikana katika branch hii ya Morogoro. Ukitaka kutoa pesa, ukitaka kufungua akaunti nyingine, tunasema kufungua akaunti, ukitaka kufanya huduma nyingine yoyote, tuna huduma za simu, tuna mambo ya app, chochote kuhusu UTT AMIS, ukija Morogoro branch utapata hiyo huduma. Pia kama UTT AMIS Morogoro branch, tunatoa elimu popote. Tukisema popote ni ndani ya Morogoro, tunawafuata wawekezaji wetu wawe wapya au wawe wa zamani. Kwa vikundi, iwe ni vyama vya ushirika, wawe ni wakulima wana vikundi vyao, viwe ni vikoba, hizi SACCOS ndogo ndogo, lakini kile kikundi kisipungue kuwa na watu kuanzia 50 kuendelea. Tunawafuata sisi kwa gharama zetu. Kikubwa mtakachotusaidia, mtatuandikia barua, mtatuletea katika ofisi zetu hapa Morogoro branch, au mtatutumia kwa email ya uwekezaji inaitwa uwekezaji@uttamis.co.tz. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweka ukaribu kwa wawekezaji wetu wapya na wa zamani ili waweze kutufikia popote pale. Ila kwa popote pia nchi nzima au kwa Morogoro, mkiwa vijijini, mtu anaweza kawa anaona hawezi kufanya chochote kutukaribisha kwa kutuandikia barua au ni yeye binafsi afu anahitaji huduma. UTT AMIS nchi nzima tunafanya kazi na benki ya CRDB. Popote pale benki ya CRDB ukifika, ukiwaomba au ukiwaambia mimi ni mwekezaji nahitaji huduma ya UTT AMIS, iwe ni kutoa pesa, iwe ni mwekezaji mpya, CRDB benki watakusaidia, watakupatia fomu za UTT, utajaza alafu wao watatutumia. Lakini kwa wale wenye vikundi wanataka kupata elimu ya UTT na wapo kuanzia 50 kuendelea, kile kikundi ambacho mmekaa kwa pamoja mnahitaji siku, mnatuandikia tu barua, sisi kwa gharama zetu tutawafuata hapo mtakapo kuwepo. Ni kikubwa tu mtatuandikia muda na siku, na sisi tutawaelezea jinsi kama ratiba itaweza, tutakuwepo sisi kama sisi Morogoro branch. Na pia hii inaweza inafanyika kote, sio tu kwa Morogoro, inafanyika kama UTT nchi nzima. Mwekezaji mpya yoyote utakapotaka kujiunga na mifuko ya UTT, kikubwa kabisa ambacho lazima uwe uje nacho, ufike nacho katika ofisi au popote kama tutakuwa tumewafuata, lazima uwe na picha passport size moja, uwe na NIDA yako na uwe na akaunti ya benki yoyote. Lazima uwe na hivyo vitu vitatu ili sisi tutakapokuja, tutakapotoa elimu, utakapokuwa umeshaelewa na umeshafanya maamuzi yako, hivyo vitu vitatu ni lazima uwe navyo kwa ajili ya kufungua akaunti. Mwisho kabisa ninawashukuru sana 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 wakazi wote wa Morogoro na vitongoji vyake. Ninawakaribisha wawe wakulima, wawe wafanyakazi, wawe wafanyabiashara, nawakaribisha sana mje mjiwekeze katika mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, muweze kujifunza na kuona faida zetu. Faida zetu ni faida, yani sio kubwa, ila tunasema ni faida shindani kulingana na uwekezaji au masoko yalivyo huko tunakowekezea.
Kwa majina naitwa Peter Msola, mimi ni afisa kutoka UTT AMIS tawi la Morogoro. Kwa niko hapa kuweza kuwakaribisha sana kwenye tawi letu la Morogoro. Kwa kweli kwanza tunawashukuru sana kwa mwamko wenu, mwamko ni mzuri sana. Na kama unavyoona watu foleni ni nyingi, watu wanatoka wanarudi, wanatoka na kurudi. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana. Kwa matatizo yoyote, kama una any issue unataka kuja kufungua mfuko mwingine, Yeah, kama unataka app kidogo una changamoto nayo, unataka kutoa pesa yako, karibu sana Morogoro. Na hapa pia Morogoro tunapatikana jengo la National Housing ambalo linatazamana na stendi ya zamani, tuko floor ya 3.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS mmetufikia Morogoro Branch.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia. Peter kutoka Morogoro.